Yusufu, ninakumbuka tuliishia pale ambapo Yusufu alitupwa ndani ya birika, akatolewa, akauzwa kwa Ishmaeli, wakampeleka mpaka kwa Potifa ambaye alikuwa jemedari wa jeshi. Farao pia ndiye alikuwa mfalme. Na Biblia inasema vizuri ya kwamba Yusufu alipopelekwa kwa Potifa, alipokanyaga miguu yake pale, ile jamii iliona mkono wa Mungu, ile jamii ilibarikiwa, ile jamii iliona mabadiliko makubwa, kwa sababu aliyeingizwa ndani ya nyumba ya mtumishi yule alikuwa mubarikiwa. Furahia wakati wote unapoenda pahali ambapo vitu haviendi sawa, but kukanyaga kwako pale uwe baraka mahali pale. Can somebody say amen? Lakini tupate watu kama hawa wapi, ambao wakiingia mahali alafu ile mahali wakati ambapo itabadilika na wabaki wakitulia na waseme hakika Mungu amesaidia, Mungu amenisaidia kukua hapa, nimeona Mungu ameleta mambo makubwa katika ile familia. Basi Yusufu alipoingia pale, Biblia inasema kwamba ile nyumba ya Potifa baraka zikamiminika, mkono wa Mungu ukaonekana katika lile boma. Jina la Bwana lipewe sifa. Na Yusufu, kila napendea Yusufu, hakujigonga kifua kusema ya kwamba unaona sasa nyumba imebarikiwa kama kawaida ya wanadamu, lakini aliendelea kunyenyekea na kutulia katika mikono ya Bwana yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Na Yusufu kutulia kwake, alijua kwamba niko pamoja na Mungu. Can somebody say niko pamoja na Mungu? Sijakusikia. Sema niko pamoja na Mungu. Yusufu alikuwa pamoja na Mungu. Mungu hakumwachilia katika mapito yake kwa kuuzwa, katika mapito yake kwa kutupwa kwenye birika, bado Mungu hakumwachilia. Mungu aliendelea kumulinda, Mungu aliendelea kumsaidia, Mungu aliendelea kumtetea. Jina la Bwana lipewe sifa. Na Biblia inasema kwamba one day Yusufu aliamka tu na mama wa nyumba ambaye ni bosi wake, bibi ya bosi wake, akamwambia nimejisikia tu kukutamani, kwa hivyo lala pamoja na mimi, sitasikia aibu ya kuisema. Yusufu akasema hapana, mimi siwezi fanya tendo kama hilo, kwa sababu bwana wangu hakunipatia hiyo ruhusa. Aliniambia nitawale kila kitu, lakini nisivuke mipaka kwa mke wake. Jina la Bwana lipewe sifa. Na Biblia inasema kwamba siku baada ya siku yule mama akaendelea kuongea na yeye, kuongea na yeye, lakini Yusufu akawa akitoroka dhambi. Jina la Bwana lipewe sifa. Can somebody say amen? Ambia mwenzako, neighbor, toroka dhambi. Hapo najua sauti itakuwa kidogo. Mwambie mwenzako, neighbor, toroka dhambi na Mungu atakubariki. Can somebody say amen? Hallelujah. Yusufu hakuangalia ile entere ama faida ambayo angipata baada ya kutembea na huyu mama, lakini aliona anguko ambalo lingitokea baada ya kufanya tendo kama hilo, na akasema mimi siwezi nikafanya jambo mbaya kama hili, kwa hivyo afadhali nikae vile nilivyo, lakini sitavuka mipaka. Biblia inasema kwamba yule mama akaendelea kumsumbua, na neno linasema kwamba napoteremka kidogo, nasema kwamba siku moja wakiwa peke yao kwenye nyumba, yule mama akajaribu kumshika by force. Nao Yusufu akaona hapa lazima nijiokoe. Akavua ile katika kwa kuvurutana, alisukia tu amevua shati imemtoka. Yule mama ameshika shati na Yusufu akakimbia, lakini mama akabaki na shati, na kubaki na shati ikawa kama vile evidence mbele ya mzee. Na mimi napenda Kenya.
Kenya kuna kitu inaitwa evidence. Mtu mmoja aseme amen. Kukiwa na evidence, mpendwa, inakuwa vigumu kujiokoa, inakuwa vigumu kujitetea. Akamwambia, ona kijana Mwebrania uliyetuletea, ona kitendo alitafuta kunitendea, lakini nimeponyoka. Na kumbe ni yeye alikuwa anatafuta kufanya shida kwa kijana. Lakini kijana alijua hata kama nimeponyoka shida hii, Mungu iko pamoja na mimi. Hakuna kitu ya maana ukijua uko pamoja na Mungu katika kila mitihani. Bado ukijua niko na Mungu inatosha. Sijui kama kuna mtu mmoja hapa aseme amen. Hata ukibaki peke yako, ukijua uko na Mungu, usiogope. Tatizo kubwa ni kwamba Mungu akikuondokea, neema ya Mungu ikiondoka, mkono wa Mungu ukiondoka, hapo ndiko kuna tatizo. Lakini ukijua niko na Mungu, sijui naongea na mtu gani hapa. Katika ile situation unapitia, katika ile majaribu unapitia, katika ile kulala njaa unapitia, katika ile kukosa mavazi unapitia, kama bado uko na Mungu usiogope. Katika ile kukosa kazi, ukijua tu bado niko na Mungu inatosha. Sijipige makofi mazuri kama uko na Mungu. Alijua niko na Mungu, hata kama wamebaki na shati, lakini niko na Mungu. Hata kama iko na evidence, lakini niko na Mungu. Hata kama kininenea mabaya, lakini niko na Mungu na bado sijakosea, niko na Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Akasema sitaacha Mungu. Yusufu akachukuliwa. Mzee aliporudi, mama wanajua kulia vizuri. Sijui mama alilia kwa lugha gani, sijui alijiviringita kwa lugha gani, ili kijana aweze kupata shida. Lakini Yusufu aliendelea kunyamaza kimya. Mtoto wa Mungu, katika ile shida nyamaza kimya. Hakuna kitu ya maana kama kunyamaza kimya. Mungu anapigania kwa watu ambao wananyamaza kimya. Mungu apiganaki na watu ambao wanajitetea. Ukinyamaza kimya, Mungu anakupigania. Ukinyamaza bila kujitetea, Mungu anakutetea. Ukinyamaza bila kuongea, Mungu anakuongelea. Jina la Bwana lipewe sifa. Yusufu akanyamaza kimya. Walimuuliza labda maswali, akasema mimi sijafanya kosa kama hilo. Lakini kwa sababu mzee ni askari, kamwambia kuanzia leo nimekutoa katika orodha ya wafanyakazi na nimekuweka ndani, na ukumbuke is a foreigner in that country. Nchi ambayo iko ndani ni nchi ya Misri, sio nchi yao, ni nchi ya kigeni. Anafungwa na mkubwa wa jeshi. Nani atamtoa? Nifanyie mkono namna hii, sema Mungu asante, kwa sababu kwenye wandugu zetu hawako, kwenye marafiki zetu hawako, kwenye mama zetu hawako, Mungu uko pale. Mtu mmoja aseme amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema kwamba kijana ndio iko katika nchi ya ugenini, hakuna mtu wa kumtetea, amewekwa ndani ya gereza, nani wake amtetee? Yule ambaye amemweka ndani haiko askari wa kawaida, ni mkubwa wa jeshi. Ina maana yule ambaye anaweza mtoa, labda kiongozi wa nchi, labda mfalme, labda yule yule mama ambaye alimweka ndani ndiye anaweza mtoa, lakini haiwezekani. Hakupata mtu wa kumtoa, akawekwa ndani, akawa pale, na si kwa siku chache. Lakini Biblia inasema kwamba hata kama Aliwekwa ndani, Yusufu alikuwa pamoja na Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Mtoto wa Bwana, tembea na Mungu popote pale unapoenda, iwe ni katika soko, tembea na Mungu; iwe ni katika shamba, tembea na Mungu; iwe ni town, tembea na Mungu; iwe ni kijijini, tembea na Mungu; katika hekalo, tembea na Mungu; Kayole, tembea na Mungu; katika kijiji chako, tembea na Mungu; hata mahali pale haujulikani, tembea na Mungu na Mungu atakubariki. Can somebody shout amen? Sijui kama naongea na mtu hapa, nasema tembea na Mungu na Mungu atakuwa upande wako. Usimwache Mungu wakati wa shida, usimwache Mungu wakati wa raha. Tembea tu na Mungu na Mungu atakuonekania, na Mungu atakubariki, na Mungu atakutetea katika kila situation. Wakati nyingi, wakati wa shida, hautapata watu wa kukutia moyo. Usitarajie wakati wa shida utapata watu wa kutia moyo. Usitarajie wakati wa shida utapata watu wa kukuencourage, wa kukupa pole. Usitarajie wakati wa shida utapata watu wa kuambia, my sister, just you can forward, endelea tu mbele, Mungu atakusaidia. Usifikiri kila mtu. Wakati wa shida inakuanga wakati wa kunyoshewa vidole, lakini shukuru Mungu unaponyoshewa vidole, Yesu naye iko pamoja na wewe. Mungu anaona, Mungu anaona, Mungu anaona ile vidole wananyosha, Mungu ataibadilisha. Hiyo ndiyo itakuwa baraka yako kwa ajili ya kesho. Mtu mmoja aseme, Bwana, hizo vidole zitabarikiwa, zitageuka kuwa baraka yangu katika maisha yangu. Can somebody say amen? Hili somo ni somo kubwa wapendwa, linabeba mambo makubwa, lakini hatuwezi imaliza leo, maana linabeba vitu vingi. Biblia inasema ya kwamba Yusufu yuko katika gereza. Anapokuwa katika gereza, baada ya muda wenzake wawili wakaletwa ndani. Sijui unaelewa njia ya Mungu. Uliza mwenzako, neighbor, unajuanga njia ya Mungu kweli? Sisi tunaweza sema mama fulani hajakuja church, fulani hajakuja church, fulani hajakuja church. Hiyo ndio hesabu yako wewe. Lakini Mungu yeye anajua ya kwamba nina prepare akili zaidi ya vile wanafikiria, mawazo zaidi ya vile wanafikiria, na hao watakaoenda huko watakuwa baraka kwa hilo hekalu, watakuwa baraka kwa hiyo nyumba, watakuwa baraka kwa hiyo kampuni, watakuwa baraka kwa hiyo kazi. Maana Mungu ana njia zake tofauti na njia za wanadamu. Sijui kama naongea na mtu asubuhi ya leo. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema ya kwamba alipokuwa gerezani, wenzake wawili wakaletwa, nao ni wafungwa. Wamefungwa na nani? Wamefungwa na mfalme mwenyewe, ndiye amewaweka ndani. Sasa sio general, ni mfalme Farao amewaleta, mkuu wa wenyeshaji na mkuu wa nini? Inasemaje? Sam, where is Sam? Mkuu wa wenyeshaji na mkuu wa nini? Wakaji. Wakaji nyinyi Waswahili ni watu gani? Nafikiri ni wale watu ambao wanaleta chakula, kinywaji. Na hao wa kwanza wanyweshaji ndio wa kinywaji. Sawa sawa. Wale ambao wanaleta divai kwa meza ya mfalme wanaitwa wanyweshaji. Na kuna huyu wa pili, nafikiri alikuwa mmoja wale ambao wanaleta edha chakula kwa meza, kitu kama hiyo. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakaletwa wote katika prison. Kuletwa kwao haikukuwa kwa amani, wameletwa ili wawekwe ndani kwa muda ambao usiojulikana. Siku moja Biblia inasema kwamba wakaota ndoto. Yusufu anaamuka. Unajua mtu iko na Mungu hananga time ya kukasirika kasirika ovyo ovyo. Lakini alipoamuka anaona wenzake hawana furaha. Akauliza, wapendwa, ni nini inaendelea? Shida iko wapi?
Wakamwambia tumeota ndoto usiku wa leo, tumeota ndoto na hii ndoto imetukosesha amani. Usikie mambo ya Mungu. Wote wanaota ndoto usiku mmoja, sio mmoja leo mwingine kesho, lakini wote the same night wanaota ndoto. Yusufu akawaambia, wakamwambia Yusufu, na hii ndoto tumeota, lakini hatuna mtu wa kutafsiria ndoto. Yusufu akawaambia, yule ambaye anatafsiria ndoto si ni Mungu ndiye utafsiria ndoto? Bwana Yesu asifiwe. Angalisho na ndoto zenye unaotaka. Ambia mwenzako neighbor, ndoto ziko na nguvu. Be careful na ndoto zako. Na kila wakati unapolala, ambia Mungu nipatie ndoto nzuri. Mtu mmoja aseme amen. Sijui kama naongea na mtu hapa. Nasema unapolala, listen to me very well. Piga magoti, ambia Mungu nipatie ndoto nzuri usiku wa leo. Kila siku unapolala ambia Mungu nipe ndoto nzuri. Kila siku unapolala mwambie Mungu nipe ndoto nzuri bila kuchoka. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakaota ndoto. Wa kwanza akatafsiria ndoto yake. Yusufu akamwambia, mfalme atakurudisha katika kazi yako baada ya siku 3. Supatie Yesu makofi mazuri. After 3 days utarudi kazini kwako. Ule wa pili naye aliposikia tafsiri ni nzuri, na akasema na mimi nimeota ndoto. Alipomwambia ndoto Yusufu, Yusufu akamwambia baada ya siku 3 kichwa chako kitakatwa na ndege wa anga watakula nyama yako. Na ikafanyika. Ya kwanza ikafanyika, ya pili ikafanyika. Lakini Yusufu akamwambia huyu wa kwanza, utakapoenda huko kwa mfalme na mimi usinisahau. Jamaa kwa sababu ya furaha akamwambia siwezi nikakusahau Yusufu, kwa sababu umenitafsiria ndoto na ndoto yangu imetokea ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Tupate manabii wazuri kama hawa wapi? Wache unabii ya siku hizi ya pesa tu. Pesa tu, pesa tu, kila kitu ni pesa. Mtu anaamka analala, pesa ameota, kumbe ni pesa anataka kukuchota, na kumbe hajua kwamba hata wewe mwenyewe hauna pesa. Mtu mmoja aseme amen. Lakini Yusufu alifanya for free. Lakini akamwambia kitu kimoja, ukienda huko na mimi nikumbuke. Na akasema nitakukumbuka. Wanadamu wametupatia mahadi nyingi. Ambia mwenzako neighbor, kama ni mahadi za wanadamu umezipata, lakini kutimiza ni hatari. Mtu mmoja aseme amen. Lakini Mungu ata make sure ndoto yako itakamilika tu. Can somebody say amen? Watu kumbuke wasitukumbuke, ndoto zitatimia tu. Sijui kama naongea na mtu hapa. Hata kama miaka yako imeenda mama, ndoto zako zitatimia tu. Yawezekana wewe mwenyewe hutaweza kuzitimia au kuweza kutimiza, lakini kizazi chako mmoja Mungu atamtumia ili ndoto zako ziweze kutimia. Can somebody say amen? Patia Kristo makofi mazuri. Bible inasema hivi, jamaa akatoka na akarudi job. Yusuf akingojea vile ataambiwa unaitwa, hakuna kitu kama hiyo. Kumbe Mungu anafanya mambo yake kwa wakati wake. Mungu anafanya mambo yake kwa wakati wake, wapendwa. Tatizo tuko nayo, hatuna roho ya subira. Mungu akupatie roho ya subira. Kama vile Waswahili husema, mvumilivu hula mbivu. Kuna mtu hapa atakulaka matunda ya hii kanisa. Sijui kama naongea na mtu. Haiko kwa pesa yangu, lakini matunda ya kanisa, kuna mtu atavumilia hapa mpaka aseme mimi nitavumilia mpaka dakika ya mwisho. Mtu mmoja hapa Mungu atamkumbukaka kwa ajili ya uvumilivu na ataona matunda ya hili kanisa. So nasikia amen kwa kidogo. Sibahatishi kusema hivyo, najua kile naongea. Na si mbali.
Lakini tupate watu wapi ambao watavumilia mpaka mwisho wa dahari? Tuwapate wapi? Inahitaji mkono wa Mungu. Yusufu akafanya nini? Yule jamaa akaenda akaacha Yusufu ndani. Yusufu akaendelea kuteseka ndani ya prison. Kama unaelewa prison ni nini, kwa wale ambao labda walishawahi kuingia pale, mimi nishawahi kufika pale, najua prison ni nini. Hautakula chakula yenye unataka, hautavaa nguo yenye unataka, hautaitisha sabuni unataka, hautajipaka mafuta yenye unataka. Kile kinapatikana ndio hicho, na ushukuru. Biblia inasema hivi, kule kwenye yule jamaa alienda, operation ya Mungu, Mungu akamake sure mfalme mwenyewe naye aote ndoto ambayo itakamilisha ndoto za Yusufu ambazo aziotaka akiwa kwao. Are you together? Aliona huyu jamaa ama mtu mwingine akiota, hapana, haitakamilika. Wacha nishushe ndoto kwa mfalme mwenyewe ambaye atapatia Yusufu a good position katika nchi ya Misri. Kuna watu hawawezi kubali kutembea na wewe kwa sababu hawako level yako. Maana yake kile ambacho Mungu anakuwazia ni kikubwa kuliko vile wanakufikiria. Ndio maana unaweza pigwa vita vingine bila wewe kujua napigiwaka nini. Kumbe ni ndoto ambazo unabeba, ni ndoto kubwa, na siku moja zitatimia. Can somebody say amen? Biblia inasema kwamba mfalme akaota ndoto. Katika kuota ndoto akaita watu wake, wa magicians wake, wachawi. Nchi ya Misri yote ikachanganyikiwa. Mfalme ameota ndoto na hakuna mtu wa kutafsiri. Na mfalme akasema lazima mnipatie tafsiri ya ndoto. Lakini watu wake wote hakuna mtu angeweza kutafsiri ndoto. Maana ilikuwa ndoto ya kimungu. Ndoto ilishuka mbinguni ili Yusufu iweze kumtoa ndani ya gereza. Are you together? Ambia mwenzako Mungu iko na njia zake. Mwambie unaniona vile niko leo. Mwambie neighbor, unaona vile niko leo. Mungu iko na njia zake juu ya maisha yangu. Mwambie haujui kesho ni nani atanikumbuka. Jina la Bwana lipewe sifa. Mwambie unaweza nisahau leo, lakini kesho sijui nani atanikumbuka. Can somebody say amen? Hallelujah. Unaweza fikiri yule ambaye mko level moja ndiye atakumbuka. Kumbe Mungu anakuwekea tajiri mmoja hivi mwenye alishashindwa na mahali ataweka pesa. Na uko na ngangana tu, na ngangana tu. Mungu akupatie watu wa maana katika jina la Yesu. Mungu akupe watu wa maana katika jina la Yesu. Mungu akupatie wafalme katika mji huu. Mungu akupatie wakubwa katika mji huu. Mungu akuinue viwango katika mji huu. Yes, inawezekana. Kitu kinaweza tendeka tu. Wanatafuta, wanatafuta. Nani anajua pika mandazi nzuri, sijui nini. Kumbe kuna kamama kamoja kule Kayole kalishazaraulika na kupigwa na vumbi na nini. Anasema hapana, kuna mama mmoja kule Kayole anapikaka mandazi mpaka unashangaa, lakini hananga hata customer. Wanasema mtuletee huyu. Ile mandazi kumbe president yuko ndani. Wacha ndazi moja tu imfikie. Anasema hapana, huyu ndiye anastahili kuwa ananipigia State House. Inawezekana. Sijui kama inanielewa. Naeleweka mali hapa. Jina la Bwana lipewe sifa. Najua naweza nipinga kwa sababu inaweza onekana kama ndoto, kwa sababu hata wakubwa zake ya Yusufu hawakujua kwamba siku moja Yusufu atakutana na Farao. So vitu vya kimungu vinakuanga kama ndoto na inakuanga kama kufumba macho na kufumbua. That is our God. Siku moja Mungu anaweza achilia tu mtu mmoja hapa. Yesu ni jibu. Na historia inabadilika. Kuna wengine watasema, unajua sisi ndio tulianza hiyo kanisa, unajua. Kwa sababu anasikia kuna vino. Mbona ujibu? Kwa sababu anasikia kuna nini?
Kuna vinono. Hivyo ndio kuna kuwaka. Ndio kazi ya Mungu ile. So this man, mfalme ameota ndoto. Nani wa kutafsiria ndoto? Hakuna. Waganga hawawezi, wachawi hawawezi, maprofeti imagine hawawezi. Kijana aliyetolewa ndani ya prison akakumbuka, one day niliota ndoto. Hiyo ni masiku zimepita. Niliota ndoto, na aliyenisaidia kwa hii ndoto ni mwenzetu ambaye yuko ndani ya prison. Akasema kuna kijana mmoja Mwebrania yuko ndani amefungwa, huyo tu peke yake ndiye anaweza tafsiri hii ndoto. Okay, nendeni mkamlete. Sikiliza, mfalme hakuuliza kwa nini Yusufu alifungwa. Mtu mmoja aseme amen. Hakuuliza mbona yule kijana alifungwa kwa nini. Kila alitaka tu ni ndoto itatuliwe basi. Atakayetatua ndoto iko ndani ya prison. Paul, unasikia mambo ya Mungu? Imagine mfalme anasema nendeni mkamlete. Point number 1, mpeleke kinyozi. Asikuje State House nywele ikiwa iko vibaya, kichwa kiwe iko vibaya. Mnyoleshe huko, patieni mavazi huko, akuje hapa akiwa iko safi. Mungu atakushangaza mbele ya madui zako. Mtu mmoja aseme amen. Mungu atakushangaza mbele ya madui zako. Mungu atakufurahisha mbele ya madui zako. Mungu atakuchekesha mbele ya madui zako. Can somebody say amen in Jesus name? Mungu atakushangaza. Yusufu anaitwa. Akasema basi labda na mimi naenda chinjwa. Nimetafsiria ndoto za watu sana huku, sijui ni ndoto gani naenda. Lakini alijua niko pamoja na Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Anapelekwa huko kinyozi, analetwa, anatengenezwa vizuri, analetwa mbele ya mfalme. Mungu akukanyagishe mbele ya watu wakubwa katika mji wa Kenya. Hauwezi kuwa Mkenya na Mungu acha kukanyagisha mbele ya watu wakubwa. Mungu akukanyagishe mbele ya watu wakubwa in Jesus name. Na isema kama mtumishi wa Mungu aliye juu, Mungu akupe neema mbele ya watu wakubwa na mbele ya watu wa heshima katika jina la Yesu. Ningalikuwa ni wewe ningesema amen. Ningalisema amen kwa jina la Yesu. Nasema inawezekana, inawezekana, inawezekana in Jesus name. Kijana kamoja nakumbuka kalifanya fanya tu vitu, Uhuru akakaita, familia yote kabarikiwa. Ndio vile Mungu anafanyaka. Si kwamba kalikuwa kamejulikana. Mungu anachukua vitu vinyonge anavinua juu. Mungu atakutoa chini akuinue juu mahali pa heshima penye kila mtu atakuona. Sio watu wa Kayole peke yake, penye kila mtu atakuona kwenye runinga. Ningalikuwa we aki aishi hii kitu ungelichukua serious. Chukua hii kitu serious, maana itatendeka kwako katika jina la Yesu. Nasema itatendeka kwako katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai. Can somebody say amen? Wanamleta Yusufu, kijana mrembo, alishanyolewa, iko smart. Mfalme akamkalisha pale, akamwambia niliota ndoto. Unajua ukikuwa mbele wakubwa hauta behave kama uko ndani ya prison. Kavaa sura ya kazi. Ambia mwenzako Mungu atakupa hekima mbele ya wakubwa. Can somebody say amen? Hakuona mambo tena ya prison, hakuona tena mambo ya wale ambao walikuwa wote ndani ya prison, lakini anajua sasa niko mbele ya mfalme, na sisi hapa tuko mbele ya mfalme wa falme, huyu ambaye anasikiaka maombi, huyu ambaye anajibiaka maombi, huyu ambaye anajibiaka matatizo zetu, huyu ambaye anatuteteaka, na huyo huyo Mungu ndiye atatenda makubwa mahali hapa, huyo huyo Mungu ndiye atainua katedro mahali hapa, huyo Mungu ndiye atafanya mambo makubwa mahali hapa, huyo huyo Mungu ndiye atatuonekania mahali hapa. Maana hatuna shaka, hatuna woga yoyote ya kwamba Mungu haiko pamoja. Mungu iko pamoja nasi na atatenda zaidi ya mawazo na akili zetu. Can somebody say amen? Biblia inasema kwamba alipoketishwa, mfalme akaanza kueleza Niliota ndoto, na ndoto yangu niliona ng'ombe saba wanono wakitoka kwenye maji na ng'ombe saba wembamba na wakitoka kwenye maji, lakini wale wembamba wakameza wale ambao ni wanono. Aha, okay. Alafu tena nikaona nini? Nikaona Samu inaandikwa hapo nini? Suke. Niliona suke. Suke sijui kwa naweza isema aje, mimi si Mswahili vile. Nimeona suke saba ambazo zinapendeza na suke saba ambazo zime zingine hazina kitu. Yani suke ni kama vile mimea fulani ambayo inapendeza sana na mimea ingine ambayo haipendezi, imekauka. Ile wakati unaona kiangazi, lakini unapata ile mimea saba inakuja inameza mimea nzuri ambayo inapendeza. Ai! Yusufu akasikiliza. Mfalme alishachanganyikiwa, hajui afanye nini kama mkubwa wa nchi. Lakini Yusufu akasikiliza, akamwambia mfalme, ndoto yako ni moja. Can somebody say amen? Ng'ombe saba ambao wamenona na ng'ombe saba wakonde na zile suke saba ambazo ni nzuri na suke saba ambazo zimeharibika. Kwa hivyo ndoto ni moja. Inakuja miaka saba, watu watakula kama yani watakula mpaka wanamwaga chakula, yani chakula itajaa kila kona, kila kona ya nchi, nchi itakuwa imejaa chakula, yani watu watasambaza chakula, kuna mtu atalia njaa. Miaka saba yenye shibe, na lakini kutakuja miaka saba ya njaa, na hiyo njaa ikiingia watu hawatatambua ya kwamba kulikuwa na miaka saba ambayo ilikuwa ya chakula nyingi, yani itasahaulika. That is why sisi kama Yesu ni Jibu tuko na hii account. One day unakataa kutoa sadaka, lakini labda hii sadaka itakuja kutetea. Next year, I'm not a prophet, but I can speak like a prophet. Next year, tunaingia kwenye uchaguzi 2027. Next year, 2027, tunaingia kwa uchaguzi. Maybe, hatujui. Maybe unga inaweza kosekana kwa nyumba. Maybe sukuma inaweza kosekana kwa hiyo nyumba yako. Maybe itapigiwa simu, "Pastor, tuko kwa nyumba, tumeshindwa kutoka." Hatutaki hiyo, lakini naongea kama prophet sababu hii ni Afrika. Siongee kwa uoga, ongea nikimaanisha, lakini ninajua hii account itasimama na watu wengi. Ni vigumu kuelewa sasa, ni vigumu kuelewa sababu natoka naenda kazini, narudi nyumbani, lakini kuna siku itafika ambapo wiki moja inaweza kuwa kama vile mwaka moja. Kuna kwenda kazini, barabara zimefungwa, tutakimbilia wapi kama tutakuwa tuna akiba? Watoto wa Mungu, kweni na akili, kweni na akili kama nyoka, ndio Biblia inatuambia tuwe werevu kama nyoka. Lazima tuwe na akiba kama kanisa. Mtu mmoja aseme amen. Labda hii itakuwa akiba yako, labda hii itasaidia, hutalala njaa hiyo siku, kama utakuwa mwaminifu katika hili kanisa. 2027 is coming. Don't joke. Kila mtu anataka ni mimi, mwingine anasema ni mimi. Itakuwa namna gani? Can somebody say amen? Unaweza wake up ya kusema, "Mungu nipatie neema ya kusukuma hii account, siku moja iwe baraka kwetu." Nyinyi mnaiangalia mnaona ni pesa ya pasta, Naangalia mnaona watoto wa pastor ndio wanafaidika hapo, jamii yake ndio inakula hapo. Mimi niwaambia hata shilingi yenu ya sadaka sikulangi, hata inaenda hapo. Sijui wakati gani nilifikiria kuitisha pesa ya unga kwa hii kanisa ili watoto wangu wakule, lakini najua Mungu analishanaka kwa njia tofauti tofauti. Can somebody say amen? Unaweza wake up kama Yusufu. Yusufu akasema miaka 7 inakuja, miaka ya shibe, na watu watakula mpaka wengine watalewa chakula, lakini miaka 7 inakuja ambayo itakuwa ya njaa, na hiyo njaa watu watasahau kama walikula. Na hiyo ni kawaida ya mwanadamu, akiwa vizuri anasahau kama kuna siku aliwahi kukosewa, na hiyo ndio anguko kubwa. Mungu akimbariki anaanza ona kwamba wengine ambao hawajabarikiwa wao hawaombaki Mungu wa kweli. Acha nikwambie, wanaomba, lakini wakati wako umefika, na wakati wale wengine pia itafika. Jina la Bwana lipewe sifa. Mtu mmoja aseme amen. Yusufu akasema, kwa hivyo mfalme, wake up, hii miaka 7 ambayo iko mbele yetu, ambayo itatangulia chakula, tuweke chakula kwa wingi, ili miaka 7 itakayokuja at least ipate tuko na hazina kubwa ya chakula. Mfalme akasema, oh, okay. Akarudi akasema, tunahitaji mtu ambaye atakayekuwa mzuri kwa ajili ya kufanya hii mpango, maana itachukua miaka 7, sio siku 7 wala miezi 7, 7 good years ya njaa. Mtoto anazaliwa mpaka anafika miaka 7. Mtoto wa Mungu, unafikiri hiyo ni mchezo? Hiyo ni mchezo eh? Sasa mfalme akajiuliza, kama hili jambo ndio litatokea, na tayari Mungu ametuachilia, ametupatia mtumishi wa Mungu ili atufafanulie haya mambo. Sisi kazi yetu tuko hapa kuambia yale ambayo yanaweza tokea baadaye, lakini kusikia ni rahisi, lakini kutii inakuwa kitu kingine cha ajabu sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Watumishi wameimba, watumishi wamesema, watumishi wameongea, lakini wanaambia akina nani? Mtu anakuambia hiyo konaongea ni yako. Kujeni kwenye maombi, I'm busy. Kujeni kwenye maombi, niko busy. Kujeni Wednesday, tuko busy. Kujeni Saturday, tuko busy. Lakini Waislamu ambao tunasema wataona Mungu, yani kila Friday lazima achukue nafasi, kila siku lazima awe na 1.5 hour ya kumulilia Mungu wake. That is why unaona leo ni matajiri wa ajabu, matajiri pindukia, wanafanya vitu vikubwa vikubwa because wanaamini katika maombi ya kwamba Mungu wao atawajibu na atatenda. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakristo tuko busy. Jaribu kuambia mtu ambaye alishasema mimi ni tajiri, mwambie twende kanisani, atakwambia hiyo ni kupoteza muda, sina muda wa kwenda kanisani. Mtoto wa Mungu, wakati nakuja ambapo watatafuta watumishi wa Mungu na watawapata. Can somebody say amen? Yusufu akasema, tafuta mtu mwenye hekima ambaye atakayefanya hii kazi ili iweze kuwa baraka katika nchi nzima. Mfalme akasema, sikiliza Yusufu, hii maneno uko nasema ya kutafuta mtu mwingine, hakuna mwingine tunatafuta, wewe ndiye tunatafuta. Wewe ndio umeleta hii tafsiri na ni wewe ndiye utasimama kwenye pengo. Can somebody say amen? Patia Kristo makofi mazuri katika mchana wa leo. Patia tu Yesu makofi mazuri. Aliyezaraulika, aliyekataliwa, aliyeuzwa na ndugu zake, mfalme amemdhamini. Jina la Bwana lipewe sifa. Acha Mungu akakudhamini katika mchana wa leo. Mungu akudhamini katika siku ya leo. Mungu akusaidie katika siku ya leo. Na kila wakati nakwambiaka, acha watu wakuache, acha watu wakutoroke, acha watu wakutupe, lakini Mungu aweze kukuokota. Akikuokota, nyota yako Somebody say amen. Biblia inasema ya kwamba Yusufu akapewa mamlaka ya kuwa waziri wa kwanza katika nchi ya Misri. Nchi sio yake, baba yake hayuko hapo, mama yake hayuko hapo, ndugu zake hawako hapo, lakini neema ya Mungu ikamuokota. Lipomwokota ikamkalisha mbele ya mfalme, ikampatia neema na kibali mbele ya mfalme. Sikiza, hata Potifa aliyemweka ndani alikuwa chini yake. Nafikiri Potifa alishangaa, huyu kijana amekuwaje waziri mkuu? Yeye ndiye anawaongoza sasa, yeye ndiye komanda sasa, na iko komanda hivi hivi, anasimamia upande wa chakula yote ya Misri. Jina la Bwana lipewe sifa. Ina maana hata jamaa aliyemweka ndani, kabla kule lazima aende amuone Yusufu. Mungu akupe neema, Mungu akupe kibali katika majaribio yako, katika vita yako, usiachilie. Hapo ndio kuko baraka yako. Hujasema amen ya nguvu, umechoka. Nasema hapo ndiko kuko baraka yako. Ndani ya hiyo jaribu yako, hiyo shida yako, hapo ndiko kuko baraka yako. Usiachilie. Patia Yesu makofi mazuri. Patia Yesu makofi mazuri. Mara nyingi unashindwa kufikia vision yako kwa sababu vitu vidogo vidogo vinakutisha. Kwa kila kitu inakutisha kitu. Yaani kajaribio tu kadogo umestuka, umekuwa kwa huyu, unajua kumeenda, unajua kumeenda, nitasaidikaje, nisaidie, sijui nini. Yaani waacha hizo story. Shuka tu mbele za Mungu, mlilie Bwana, mwite Bwana Jehova wa Mungu wa Israeli, ataonekana na atajitukuza katika njia zake, atatenda mambo makubwa, mambo ya ajabu. Can somebody say amen? Hallelujah. Supate Kristo makofi mazuri jamani. Patia tu Kristo hiyo makofi uko napiga ni kama njia nataka kumaliza. Patia Kristo makofi mazuri. Patia Kristo makofi ya shangwe pamoja na vigelegele. Gonga mwenzako mwambie neighbor, katika hiyo shida yako hapo njoo kuko baraka yako. Furahia wakati mwingine mimi napenda wakati nakutana na changamoto, mimi najuaka baraka yangu imesogelea. Usifurahie tu unaenda tu nywe. Kumbana kidogo na changamoto, kumbana kidogo, usikie unamwambia Mungu, najua hapa baraka yangu inasogelea tena. Mungu akasogeze baraka yako mbele hiyo jaribu yako katika jina la Yesu. Waliokukataa, waliokudharau, waliokushimanga wakaone mkono wa Bwana, wakaone nguvu za Bwana katika hiyo hali kwa jina la Yesu Kristo. Mungu mmoja, ninaamini ya kwamba hapa Mungu atamkumbuka na atamtetea mbele ya maadui zake, mbele ya maadui zake. Mtu mmoja atakumbukwa na Mungu atamtetea na Mungu atamwonekania katika jina la Yesu Kristo. Yusufu akavalishwa pete, ishara ya agano, akavalishwa nguo nzuri, akapewa gari la kifahari. Si yule Yusufu tena wa prison, ni Yusufu mubarikiwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Naona mambo yakibadilika. Oh, naona mambo yakibadilika. Oh, naona mambo yakibadilika. Naona mambo yakibadilika. Mambo yabadilika. Mambo yabadilika. Waliokuwa chini waenda kuinuliwa, waliozarauliwa naona wakiheshimika. Mambo yabadilika. Mambo yabadilika. Waliokuwa chini.
Swimbe waliokuwa chini, waliokuwa chini, waliokataliwa, naona wakibarikiwa, waliokataliwa, naona heshima zao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupatie heshima asubuhi ya leo. Mungu akuheshimisha asubuhi ya leo. Aliyeheshimisha Yusufu, Mungu akuheshimisha asubuhi ya leo. Mbele ya maadui zako, nasema Mungu akuheshimisha asubuhi ya leo. Mungu akuinua asubuhi ya leo. Mungu akutende mema asubuhi ya leo. Mungu akubariki asubuhi ya leo. Mungu akuheshimisha asubuhi ya leo, mpaka maadui washangae, mpaka maadui washangae, katika jina la Yesu. Can somebody say amen? Yusufu, Mungu akamheshimisha mbele ya watesi wake. Jina la Bwana lipewe sifa. Patia Yesu makofi mazuri. Patia Yesu makofi mazuri. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Acha nikwambie, unaweza ona kama ni story ndogo, lakini inabeba mambo makubwa. Kutoka kwa ndoto kwao mpaka ndoto inakuja kutimia katika nyumba ya mfalme Farao, inagharimu mkono wa Mungu. Na Biblia inasema kwamba hapo alipoingia katika nyumba ya mfalme alikuwa na miaka 30. Mtoto wa Mungu, jaribio yote unapitia inaweza chukua muda, lakini itafika na mwisho wake. Can somebody say amen? Nasema inaweza chukua muda, lakini itafika mwisho wake, na mwisho wake itakuwa heshima yako. Simama kwa miguu yako tuombe Bwana. God bless.